Walama atlaqa Firaunu samaha arada Musa an yarmiyahu bisahamillah. Naam, karibu katika miujiza ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Fasallu ala alhabibi Muhammad awalan miskun wa kafuru wa ambaru faihan raudhu alhabibi alhashimiyi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Firauni alayhi lana alipoweka chini madhara na hama yake mshale, labda amjeruhi Nabii Musa alayhi salatu wassalam, basi Nabii Musa alitaka kutumia miujiza yeye ampige, ayurmiau, amuonyeshe, amtandike barabara, bisahamillah, kupitia miujiza ama mshale wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, alisema awalau jituka bishai'in mubin. Qala fa'ti bihi in kunta minas sadiqin. Alimwambia awalau jituka bishai'in mubin, labda umekuja na kitu gani kigeni bwana? Alimwambia una jibu gani geni, una jambo gani geni? Qala fati bi, sawa, haya kilete basi, kama unajua kwamba una kitu kigeni kilete, in kunta minas sadiqin, katika ukweli wewe umo. Alimwambia mzee, nitakuadabisha, mimi si yule unayemzoea, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sitaki maskhara kabisa mzee, heshima ifuate mkondo wake. Alimwambia kijana, usinitishie, awalau jituka bishai'in mubin, jambo gani la wazi labda unaweza ukalileta hapa tukaliona hapa. Fati bi in kunta minas sadiqin, wa kweli nawe umo, wakitajwa wa kweli nawe umo. Faalqa Musa asahu, hakuchelewa akamwambia sikiliza, wewe nikushikisha adabu. Akaichukua ile fimbo yake akaitupa chini. Faidha hiya thubanu mubin, ghafla fimbo imegeuka nyoka wa hali ya juu, katika viwango vya hali ya juu vya kila sifa, ukubwa na matisho, kila kitu anacho nyoka. Amwambia tizama, mbona hiyo hujaridhika mzee? Sawa, nitakufanya amna. Ghafla bado anashangaa shangaa, wanazaa yadahu, akaingiza mkono wake kwenye ukwapa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Faidha hiya baydha'un linadhirin, mkono umegeuka kitu cheupe sana ambacho kinawakawaka. Waidha linadhi, kila anayetazama mpaka macho yanafifika kwa namna ya mwanga ulivyomkali unavyomemeteka kutoka kwenye kwapa lake, kitu cheupe sana yani. Sawa. Wawajada Firaunu maqalan yaquluhu lijulasai, Firauni akaona atafute ya kuzungumza, awaambie wale alionao pale. Sawa, awaambie wale alionao pale watu wake. Aliwaambiaje? Haulahu inna hadha la sahirun alim, huyu bwana mkubwa mnayemuona hapa leo, kama ni uchawi namba moja kautumia. La sahirun ni mtu aliyebobea uchawi, tena uchawi alimu, ni mjuzi kweli kweli. Hivi leo tunashangaa fimbo ni muujiza tunaozungumza, fimbo inageuka kuwa nyoka, lakini pia mkono wake unageuka kitu cheupe sana ambacho kina madhara akikupiga nayo. Sawa sawa, ni sawa sawa na vile tafsiri ambayo tunaijua watu wengi, sawa, wizard, lakini kwa maana ya muujiza. Aliwaambia haulahu ina hadha, huyu kijana mnayemuona, la sahirun alim, ni mchawi aliyopindukia. Wawafaqa ahlul majlis, wale watu wanaomfuata nabii wanaomfuata Firauni wakasema inna hadha la sihirun mubin, na sisi tunaona uchawi kama huu ni uchawi wa grade ya juu sana, uchawi wa wazi kama huu hakuna mtu anaweza kuja nao, huyu mtu ni mchawi kuliko kawaida.
Nabii Musa aliwaambiaje? Ataquluna lilhaqi lamma ja'akum asirun hadha, nyinyi mnazungumza kitu gani? Haki hiyo hapo mnayoiona ambayo imewafikeni, mnasema asihirun hadha, huu ni uchawi. Wala yuflihu sahirun. Lakini mara zote pamoja na kwamba mnasema ni uchawi, hakuna mchawi aliyopata kufanikiwa pahala popote alipotaka wachawi wa watu. Kama nimefanikiwa, haya hewallah, acheni niwe mchawi, lakini sawa, liko jambo ambalo nyinyi hamwezi kulifahamu leo mpaka mtakapo nielewa na maanisha nini. Warama Firauna Musa bisahamin akhar. Nabii Musa akazungumza jambo lingine, maneno mengine, akasema qalu ajitana, huyu bwana kimemleta nini hapa? Lital fitana amma wajadna, atuletee fitna kwa yale ambayo tuliyakuta, alayhi abana, baba zetu walikuwa nayo. Watakuna lakum alkibria, na iwe kutokana na haya sawa, au baba zetu. Watakuna lakum alkibria, na pawe sawa na kibriyaun fil ardi, ili pawe na takabar katika ardhi. Wama nahanu lakuma bimu'minina. Hawa watu wawili anakusudia Harun na Nabii Musa alayhi salatu wasalam, mtu na kakake. Wama nahanu lakuma bimu'minina, Firaun anamwambia nyinyi, wewe na mwenzako, hakuna mtu mwenye kumwamini yeyote hapo, hakuna mtu anaweza kumwamini yeyote kati yenu nyie, kati ya mimi Firaun na wanaofuata wote tumewakataeni, kwa hiyo pindweni. Sikiliza. Warada Firaun an yukhawifa almala, Firaun akataka awaogopeshe watu waliokuwepo pale katika kirindi, ama tuseme katika mkusanyiko ule. Min Musa fi'la almuluki, sawa, awaogopeshe watu kutokana na Musa hamna lolote, kama wanavyofanya wafalme tu, akiendewa na mtu asema hamna chochote, nitafanya chochote. Fayuridu an yukhrijakum min ardhikum bisihri famadha ta'murun. Jamani, huyu anataka watoeni hapa mlipo, awapelekeni huko anakotaka yeye kwa uchawi alionao. Mnasemaje? Madha ta'muruna, mnaamuaje jamani? Ashara almalau ala almaliki, sawa. Wale watu wakamwambiaje Firauni? Ayajmaa sahara, tuwakusanye wachawi kama yeye, sawa. Min mamlakatihi wa yarmia bihi Musa, kwa mfalme na mamlaka ulionayo Firauni, basi kusanya wachawi alafu wayarmia bihi Musa, kisha hao wachawi wape wapambane nao jamaa. Yesi ni mchawi, atafute sawa mapambano na wachawi wenzake. Wa hakadha kana, na ndivyo ilivyokuwa. Ikaona ni ra'yun nzuri. Nudiya fil mamlaka, pakatangazwa pale Misri, Egypt, Misra, ala man kana yarifu sira falyahdhur ila almaliki, yeyote anayejua nani mchawi zaidi kulikoni wachawi tunaowajua amlete hapa Misri. Mfalme anamtaka, Mungu anamtaka. Tangazo la Mwenyezi la Mungu. Sasa Mungu Firaun itama asara, wachawi wamejikusanya sasa, wapi wamejazana, min kulli nahia, kila pande ya dunia, nawahi mamlaka, hata waliojulikana kwamba wanafahamika katika nchi mbalimbali zamani hapo walijikusanya, na sio habari za kusimulika, ni habari zilizotokea. Wakana yaumu zina, na ilikuwa ni siku nzito sana. Huwa almiadu, ndio siku ambayo walikubaliana kwamba itakuwa ni tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, tena pawe pamechangamka, tena iwe ni siku ya soko, watu wawe wengi kweli kweli. Wakila linasi hal antum mujtamiun, sawa, la'allana nattabi'u sahara in kanu humul ghalibun. Watu waliulizwa, hal antum mujtamiun, nyinyi mmejikusanya? Ndiyo, sawa. La'allana nattabi'u sahara, huenda tukafuata uchawi, in kanu humul ghalibuna, kama watashindwa. Wakishindwa basi sisi ndio tutakuwa tumeufuata ule uchawi.